Uko wapi uzuri wa mkeo? Uzuri wa mke wako kama hautokani na mwonekano wake, hautokani na namna anavyopendeza, hautokani na marafiki zake wanavyomsifia huko mtaani, hautokani na namna watu wanavyomtamani huko mtaani. Unatokana na wewe mwanaume, wewe ambaye unaamka naye kila asubuhi, unamwona wakati akiwa ameamka, kabla hata ya kuoga na kupaka makeup, ukambusu na kumwambia nakupenda. Namna unavyosisimka mnapokuwa chumbani pamoja. Ametoka kunyonyesha, ametoka kupika, lakini wala hujali. Umetoka kazini umependeza, lakini ukamkumbatia na kumwambia nakupenda sana mke wangu. Namna ambavyo anajisikia vibaya baada ya kuumwa muda mrefu, anajiona kakonda, havutii, ukamtoa out na kumkumbatia mbele ya watu waliokuwa wakimshangaa kwa nini kakonda, na ukamwambia nakupenda bila kujali macho ya watu na bila kujali kuwa kweli alikuwa anaumwa na akakonda. Mkeo atajisikia mzuri pale ambapo utaacha kuangalia wanawake wengine na kumwangalia yeye, pale ambapo utamwona akimkodolea macho mwanamke mwingine ambaye amejaliwa matako kuliko yeye, ukasema minyama yote ile anaipeleka wapi? Ndio uzuri wa mwanamke. Uzuri wa mke wako unatokana na wewe. Hata kama ulimwengu mzima ukimwona kama malaika, lakini kama wewe ambaye anakupenda na kaamua kuishi na wewe kusubiri kifo kiwatenganishe, utamwona kama kinyago, atajihisi kama kinyago. Ni lazima mkeo ajue, lakini si ajue tu, pia umwonyeshe kuwa yeye ndiyo mwanamke wa maisha yako. Hajakamilika, lakini kutokamilika kwake ndio ambako kuna kufanya umpende zaidi. Umemchagua yeye na huwezi kumbadilisha hata kama ukipewa ulimwengu. Subscribe channel yangu YouTube kwa jina la Mtia Moyo. Turn on notification ili kupata ujumbe kila nikitoa mwendelezo wa masomo mbalimbali ya mahusiano na maisha. Karibu sana.